Pokea salamu za kutoka Western, za kutoka Bungoma, za kutoka Trans Nzoia, za kutoka Kakamega, za kutoka Vihiga. Harambee! Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuko na ndugu yetu the Honorable JB Muturi, Attorney General Emeritus and Speaker of the National Assembly.
Harambee! Haya ni one term. Sasa si kidogo tu nigusie kwa nini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Kwa sababu anasema hatuna plan. Umemsikia gavana anatembea amesema tukimtoa masomo lazima itakuwa ya bure. Si ndio tunataka hivyo? Matibabu lazima ikuwe ya bure vile ilikuwa wakati ya Uhuru Kenyatta. Si ndio tunataka? Lakini ndio hiyo yote ifanyike, ni lazima pia William Ruto tumpeleke kotini ahukumiwe ile mali ameiba Kenya, tuchukue tupatie wananchi kwa sababu ni mali yenu. Harambee! Na mimi najua William Ruto anataka kuongea ati mambo ya hii ati ameshindana upande ya mambo ya MCA. Hataki tuangalie ile ukora anafanya. Na ndio kinataka kurudia tena kwamba tunataka ulimwengu mzima uangalie ile mambo Ruto anafanya, kupeana passport ya Kenya kwa watu ambao wanaua Wakristo kule Darfur, Sudan, ni kuhatarisha maisha yetu hapa wa Kenya. Na niwakumbushe mwaka wa 1998 wale watu walibomoa embassy ya Amerika pale Nairobi, walikuwa wanatembea na passport za Kenya, walikuwa na vitambulisho vya Kenya. Watu 212 wa Kenya waliuawa pale na wengine wengi sana wakajeruhiwa, mpaka wale hawajapata hata kupata fidia. Kwa hivyo Ruto anataka tusahau hayo, kwa sababu anajua anataka amulikwe na kila mmoja duniani. Tujue wewe Ruto unahatarisha maisha ya Wakenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Na tunasema sababu hiyo wewe William Ruto utakuwa one. Harambee!
Asante.
Thank you very much ndugu zangu wa Ahero.
Haya, ndugu yetu kutoka Meru, kinara wetu pale Meru, organizing secretary wa chama cha DCP, Senator Captain Mithika Linturi.